Yanakaa kwenye maficho, yaani kama vile madawa ya kulevya, matangazo yao yako kwenye siri. Wanakwambia hivi, mahali wanapouza madawa ya kulevya, wakati mwingine wao wenyewe yale matangazo wenye kuyatumia madawa ndio wenye kujua matangazo yao. Usije ukashangaa mahali pengine kwenye mti mara wamefunga vichupa vinaning'inia vingi vingi kama urembo. Wewe unaona hawa wamefunga vitambaa, wamefunga vichupa vinabembea, basi wameamua kuurembesha mti. Ile ni tangazo waliloliweka pale. Wale wote wenye kutumia ile sigara ambayo ni hatari kwa afya, wakienda pale, akatoka alikotokea, anapofunga lile kopo pale, wanajua yule amekuja ni mteja, maana ni tangazo ameshalisoma, limesomeka. Wakati mwingine unakuta matangazo ndani ya nyumba, pengine sio mbovu wa nyumba tu nzuri, iko wazi, wamefunga soli za viatu. Unaona kama vile alikuwa analembesha tu. Hapana, lile ni tangazo ameliweka. Wenye kutumia baadhi ya vitu ambavyo ameweka tangazo lile, wakienda pale wanaeleweka, wanajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina mbalimbali ya matangazo ambayo watu wanayaweka kwa ajili ya kuwafikia watu walio na uhitaji, lakini Yesu Kristo anatoa waziwazi tangazo. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote wote wa lugha zote, wa makabila yote, njoni kwangu wenye kusumbuka na hali ya kulemewa na mizigo. Anasema mimi nitawapa raha, nitawapumzisha. Ni tangazo wazi wazi, na ndiyo maana yoyote aliyechoka, yani mtu aliyechoka mbaya hakuliona tangazo hili, anapopata tangazo hili na vile alivyochoka kwa madawa ya kulevya, na vile alivyochoka amekongoroka na ukimwi, na vile alivyochoka na magonjwa sugu, na vile alivyochoka na rana na mipango ya kuzimu, yeye ni mwenye nguvu. Yesu Kristo haangalii namna ulivyochoka, haangalii vile ulivyo. Yeye anachojua, kama umelipata tangazo na ukalifuata tangazo lake, anakuweka huru na unakuwa huru kweli kweli. Yesu ni wa ajabu, ni wa pekee, ni wa tofauti. Kuna watu wameweka matangazo, wanataka wajue una sifa gani ya kutosha kwamba unaweza ukakidhi juu ya lile tangazo. Na matangazo mengi yanawekwa na sifa juu ya watu wanaotakiwa. Mtu anaposoma tangazo, nakwambia kuna kazi utakayotaka uifanye, maana imetolewa ni kwa sababu yako hii kazi. Na ile kazi wanakwambia lazima ujue kusoma na kuandika. Na ile kazi wanasema lazima uwe na cheti cha form 4.